Huu mtaa wa Ruirakati, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mtaa mmojawapo katika ile mitaa 10 ya awali ambayo ilifanikisha kuanza kutekeleza hii programu ya maji na usafi wa mazingira awamu ya kwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu wa maji katika mtaa wa Ruirakati ulibuniwa na wananchi wenyewe na kuanza kujengwa mwaka wa fedha 2016/17 na umekamilika mwaka wa fedha 2018/19. Wakandarasi ambao wamehusika kujenga mradi huu ni Belas Investment Cooperative Limited ambaye alijenga miundombinu ya miradi ya maji, asilimia kubwa ni tunaita civil works, lakini mwingine alikuwa ni WD General Supply Limited ambaye aliweka mfumo wa mionzi ya jua ambayo tunaiona hapo juu. Ujenzi wa mradi huu ulikadiria kugharimu kiasi cha shilingi milioni 490,200 kwa ujenzi wa miundombinu ya maji, lakini kwa ujenzi ya mionzi ya jua ulikadiriwa kutumia milioni 46,822,200. Hizo fedha milioni 46,822,200 ilikuwa ni ununuzi na ufungaji wa pampu na mfumo wa mionzi ya jua. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa hivi tunaposema mradi umekamilika mwaka wa fedha 2018/19, katika ile milioni 490 ambayo tulikadiria kujenga mradi huu zimetumika milioni 344,902. Na katika hii mionzi ya jua ambayo tunaiona hapo tulikadiria kutumia milioni 46,822,000, tumetumia milioni 44,600. Sasa kazi ambazo zimetumika katika kujenga mradi huu wa maji, kazi ya kwanza ilikuwa ni ujenzi wa nyumba ya mtambo mmoja ambayo tunaiona hapa. Tulikuwa tuna ujenzi wa bomba kuu kutoka hapa kwenda kwenye tenki kilomita 0.8 sawa na mita 800. Lakini tulikuwa tunasambaza maji yenye ukubwa wa usambazaji wa kilomita 12.8. Tulikuwa tuna ufungaji wa pampu moja ambayo ilikuwa na uwezo wa kilowati 4, lakini kwa tuna ujenzi wa tenki lenye lita 25,000. Vile vile kwa tuna ujenzi mfumo wa uvunaji wa maji ya mvua. Tumejenga kule katika shule ya msingi Ruirakati, lakini vile vile kwenye ofisi yetu ya mtaa wa Ruirakati. Na kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa tunajenga vituo 16 ambavyo vinatoa huduma kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, zaidi ya watu 941 kutoka mtaa wa Ruirakati watanufaika na mradi huu.
Na toka saa 3 au saa 2 asubuhi kulingana na jua likishawaka ndiko maji yanaenda kule. Na ile tenki lijae masaa 8 au 9. Kwa hiyo utakuta mpaka saa 9 au saa 8 maji bado hatujafungua. Kwa hiyo saa 11 au saa 10 tunayafungua. Tukishafungua mpaka kesho tena saa 4 au saa 3 asubuhi. Kwamba tena tunafunga tena tenki
Kwa hiyo usiku kucha anatoka.
usiku kucha natoka. Asubuhi tunafunga tena tenki, tunaruhusu maji sasa yanaingia tena kwenye tenki kwa ajili tena ya saa 9 au saa 10 ya jioni. Na hii tushaelekeza wananchi wote kwenye mkutano wa hadhara. Wao ni mashahidi.
Mimi nashukuru mradi wa maji tumeupata, lakini sipo mbali na wananchi wenzangu ambao mama wenzangu, bado nishirikiane na wananchi wenzangu, tuombe tumtuongezee nguvu.
Kwanza kama diwani wa kata nishukuru kwanza serikali. Unapopata kitu kidogo lazima useme asante, alafu unapokosa kabisa ulalamike. Mradi huu umesuasua miaka mingi, umekuwa na matatizo mengi tangu muda mrefu, na kamati imekuja hapa mara nyingi, lakini kwa hatua hii ambao wananchi wamejaribu kuonja hata maji toka uhuru, mimi lazima nishukuru kwa niaba ya wananchi wangu.
Sisi kama serikali tumedhamiria kumtua mama ndoo kichwani, na sasa tumeanza kumtua mama ndoo kichwani kwa kuanzisha mradi huu hapa kwenye kata ya Mwengemshindo. Inaonekana mahitaji ya maji ni mengi, tumekwisha anza. Ni vema sasa wataalamu wakajipanga kuanzisha pia mradi mwingine ambao utaongezea nguvu mradi huu.
Kwa kushirikiana na wenzetu wa SUWASA ambao wana ule mradi wa fedha nyingi ambazo serikali imepata kutoka serikali ya India utakaowezesha manispaa yote kupata maji, ili hatimaye sasa tuweze kuona scope ya huo mradi.
Miradi kama hii wakati wote inatakiwa kwanza ni kujipangia utaratibu. Mkishajipangia utaratibu, maji mnaweza mkayapata. Na ndugu zangu, maji yana thamani kubwa sana. Hiki kiasi mlichokipata lazima mthamini kwanza juhudi za serikali, kama ambavyo diwani wenu amesema. Ukitofautiana na vijijini, hapa ni manispaa, inatakiwa ipatikane maji ambayo hata mtu anaweza kuingiza kwenye nyumba yake.